Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Mluguru TV, ni mimi mtangazaji wako Uncle J. Nipo na Dr. Mluguru hapa. Kuna kitu ambacho kimekuwa kimetrendi sana upande wa raia wakijua kwamba Dr. Mluguru huwaga anatoa pesa. Sasa leo nahitaji nimuulize maswali kadhaa Dr. Mluguru ili watazamaji muweze kuona. Dr., kwanza nashukuru kwa kuweza kunipa muda wako ili kuweza kujadili mambo tofauti tofauti. Nilipatwa na komenti, niliziona komenti na nimeona si vema nikaja nikakuuliza. Watu wanasema kwamba wewe huwa unatoa pesa, sawa, lakini wanasema je, unaweza kutoa pesa tofauti na nchi hii ya Tanzania au ni pesa ambazo zinapatikana hapa hapa? Yaani wewe maajabu yako ambayo unaoyafanya zinapatikana pesa za hapa hapa Tanzania. Je, hii ikoje upande wako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimefurahi sana na pia nikusawazishie kitu kimoja, mimi sitoi pesa. Si tumeelewana? Maana ukiwaambia watu Dr. Mluguru anatoa pesa, nitakuwa watu watakuja kuja kwangu achukue pesa wakati mimi sitoi pesa. Mimi nilisema natengeneza viumbe, yani nilisema naonyesha mifano ya viumbe ambao wana uwezo wa kuchukua pesa pasipo wewe mwenyewe kufahamu, ambao ni viumbe wa chuma ulete. Na uchawi hauna mipaka. Uchawi kokote duniani upo. Jini anasafiri nchi zozote. Kwa nini Freemason kwani iko Tanzania peke yao? Ni sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kumuomba jini akaenda nchi yoyote ile duniani na nikataka pesa yake nikaipata. Yaani nchi yoyote unaojua katika dunia hii nina uwezo wa kuagiza jini akaenda na akarudi. Na jini kama unavyoona umeme unavyosafiri, ni jini ni yuko spidi hatari. Kwa hiyo
Dokta, una uwezo kweli wa kuweza kumtuma jini akaenda nchi yote na akaleta pesa?
mimi waga sipendagi ukiniuliza kitu niweke mifano, napendaga niweke uhalisia kila mtu aone. Maana mwingine anaweza kusema mbona Tanzania peke yake, itakuwa yule hela za Tanzania kaziweka. Mimi nina uwezo wa kutoa hela ya nchi yoyote. Wewe labda wewe mwenyewe uniambie unataka hela labda ya nchi gani, nchi gani. Mimi nina uwezo wa kuchukua hela ya nchi tofauti tofauti na nikakuchanganyia na nikakuletea zote kwa wakati mmoja. Yaani nina uwezo wa kumwagiza kiumbe yoyote ambao mimi nikasema kwamba nataka uende Malaysia, nende China, uende Korea, uende India, uende kokote, akaniletee pesa Hong Kong na zikafika hapa.
Inawezekana kwa sasa unaweza kutufanyia huo mfano au?
Naweza nikafanya. Uzuri wake hii bado ninayo. Yaani uzuri umenikuta na ipete ipo. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kufanya hiko. Nafikiri hii pete nilitest kwenye video iliyopita watu wakaiona. Sasa hii tena, hii kwa sababu imenishtukiza, mimi hii tena naiagiza nchi hizo mnazotaka wenyewe.
Mpenzi mtazamaji wa Mluguru TV, kama mlivyomsikia dokta kwamba ana uwezo wa kuagiza hiyo pete ikaenda ikachukua pesa ya nchi nyingine, sio Tanzania. Sasa nataka tuone hayo maajabu, je, anaweza kufanyika? Dokta, tunataka tupate ushuhuda iko kitu ambacho umetuambia. Je, inawezekana kututendea kwa sasa hivi?
Mimi wala sina shaka uchawi kokote unafanyika. Mimi sina shaka, lakini pia niwatoe wasiwasi. Jamani, mimi hii nafanya, si usije ukasema dokta nitengenezee pete. Mimi natoa mifano ili wajue kwamba duniani uchawi upo na unaweza ukafanya hathari kokote pale. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kusema kama una begi leo, sawa nipe. Kama begi una, tuangalie hata mfuko wa Magufuli, umepata boksi, umepata chochote kile. Mimi natolea. Wewe unasemaje? Tutolee kwenye nini leo?
Boxi, yani mimi nahisi begi siwezi nikakupa kwa sababu begi linaonekana sana sana. Inawezekana watazamaji wasiamini, lakini hapa mimi naona, hebu nisaidie, kuna hilo hapo, hilo box hilo naomba. Hilo.
Leo mmenipa wakati mgumu.
Ili vipi linaweza likafaa?
Bana. Kwa hiyo leo huu mtihani jamani, box hili jamani. Leo natakiwa nitoe mzigo kwenye box. Ukisikia kukamatwa ndo leo. Bana wewe ndugu yangu umejipanga nini huko? Maana umekuja kunipa mtihani mgumu. Anyway, tunasema siku zote unapopewa mtihani basi kama una uwezo ukabiliana nao. Maana mwingine anaweza akaja akakwambia begi hilo hapo nitestie hapo. Watakiwa ukabiliane nalo hapo hapo. Mwingine anaweza akasema bwana yeye nimekuja na mfuko hapa, fanya kazi nione. Sasa kwa sababu tunatakiwa tutumie hili boksi, inshallah mimi nitajaribu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu huu ni kiumbe, akienda asiende. Jamani asipoenda msinipige mawe. Maana mimi binadamu sio Mwenyezi Mungu. Inshallah boksi ni hili, kweli tumeliona boksi letu jamani, ndo hili kama mnavyoliona hapo.
Halina kitu chochote ndani hilo. Na mimi hapa na hii pete ambayo pete yangu ni hii hapa, hivi vilivyo, siendi kokote, naishika, naliomba na naiweka. Jamani, mimi natoa hela nchi yoyote. Hata ikija hela hapa, imekuja hela ya kutoka Morogoro kijijini kwetu, msishangae. Sawa. Hii jamani, nimesema ni pete ambayo ina jini. Huyu jini saa hizi tunatakiwa tumsafirishe. Saa hizi saa ngapi? Ni saa 10, 11 kasoro. Namsafirisha kwa muda wa dakika 5 kwa sababu nataka aende nchi tofauti. Sawa? Si nataka tupate hela za nchi tofauti. Maneno ya kumuomba hapa yatabadilika kwa sababu namtuma nje za nchi, na huyu ni jini. Magnet, hakika wewe ni mkuu katika falme za kijini. Mimi bwana wako ambaye ninayekupa chakula na nimekutengeneza kwa nguvu zangu na kwa nguvu zako na kwa nguvu za wazee na kwa nguvu za mizimu. Leo hii nimekuomba, waliyekuja wanahitaji kujua uwezo wako na baraka uliojaliwa. Naomba nikutume, naomba utembee katika nchi tofauti na za mbali na katika ulimwengu huu. Nataka uniletee pesa. Nenda China, nenda Kongo, nenda Malaysia, nenda kokote duniani, naomba uniletee pesa. Kwa nguvu na baraka zako, naomba nione uwezo wako. Jamani, hii hapa na mimi hii hapa pete naitumbukiza hapo, nafunga hili boksi kama tulivyoiona boksi langu hilo, nafunga. Naomba kidogo hapa sasa niongee maneno ya kimizimu kwa sababu namsafirisha kiumbe mbali. Haika mwana mlonge, mlonge taiye taiye, kibele mkagone, manangasa mkagone, nantonga mkagone, kibati mkagone, kibaza mkagone, hantuka mkagone, mankonga mkagone, vandika mkagone, ngende ukagone, kolelo ukagone, manankote mkagone, ngulu ukagone, swapanga ukagone, matimbo ukagone, kimata mkagone, chantumate mkagone, haita mate mkagone. Hose mlonge taiye taiye, minagamba longe seka toka genda, genda kasole mwana mlonge taiye taiye taiye, mwana mlungu, gwe mkulu, kulonga mdudu wose katika ufalme wako, ulonge hina katunge taiye taiye, minagamba wakulu wangu wose wa babani na umamani, ubibini na ubabuni, mwinigile nguvu zose za ugendela hano, mwende mkansolele huka yenu, mwende mkalongela katika filume nchi zose za wanadunia katika ufalme wenu, mwende mkalonge taiye. Haya, linaonekana vizuri hapo eh? Nimelifunga jamani, hii hapa kwa, naomba niache kwa muda wa dakika 5 kiboksi changu. Naomba kameramani usitoe kwenye hilo box, sitaki kesi mimi nikaambiwa aliweka pale. Tumeweka wote tunaona. Naona hapo kina sheki kwanza. Umeona kibox kinacheza eh? Mzigo unasafiri huo. Kwa hiyo tuombe dakika 5 ili tuweze kunanili. Jamani, kipindi tunasubiria mzigo wetu, niendelee kuwapa mawili matatu. Huu ni uchawi. Huu ni uchawi na huyu ni jini ambaye aitwaye Magnet Field. Huyu ni mama majini. Usitoe kamera hapo. Iache hapo hapo kwenye box. Sitaki mimi kesi. Kwa hiyo huu ni uchawi, na kama huu ni uchawi, tunapenda tuwaambie watu kwamba hatutengenezi uchawi kwa niaba ya kuwazuru wenzetu ambao hawana uwezo. Tutengeneze uchawi ambao kidogo utatuletea faida, hasa kwenye kutibu na hasa kwenye kufanya mambo mengine ya kimsingi pasipo kumzuru, kumuumiza mtu mwingine. Usitengeneze nguvu kwa ajili ya kumzuru mtu, tengeneza nguvu kwa ajili ya ulinzi wa kwako mwenyewe. Hawa ni viumbe, na viumbe hawa wamekuwa athari kubwa sana katika biashara. Viumbe hawa wamekuwa athari kubwa sana katika mali zetu. Watu wanakwenda wanaumizwa katika biashara, watu wanakopa mabideni makubwa, wanafilisika kwa sababu ya viumbe kama hawa wanaoangamiza. Sasa leo hii mimi nataka nikuonyeshe tu mifano kwamba kuna uwezekano wa kwenda nchi yoyote na huyu kiumbe akafanya shughuli kokote pale duniani na bila wewe mwenyewe kufahamu imekuwaje katika jambo hili na imekuwaje mpaka imefikia hatua kitu hiki kimefanikisha kuondoka. Jamani, uwezo wa hawa viumbe ni mkubwa, uwezo wa viumbe ni hatari sana. Kwa hiyo tusije tukasema Dr. Mluguru ndo anatengeneza wale viumbe twende kwake, no. Ila leo nimeamua kumtuma mbali kama walivyonipa swali na mimi nawajibu, na ndio maana leo niko tofauti, nimeongea mambo mengine tofauti. Nimemuomba kiumbe aende nchi tofauti atakazoziona yeye zinafaa katika hii dunia kwa ajili ya kuniletea mimi pesa. Hivi ninavyosema jamani, tayari na kiumbe wangu yuko njiani sasa hivi, dakika kadhaa zilizofika ananiletea mzigo, maana naona kashavuka, japokuwa kuna sehemu alipata vimitiani, lakini inshallah anarudi.
Jamani, mimi nimesema hivi, kuna watu watakataa hiki kitu tunachokifanya hapa. Watu watasema ah, mna aliweka. Sasa wote tumeona box hilo tumeliandaa na nimepewa leo. Mimi nilikuwa najua nategemea begi leo, lakini leo nimepewa box. Inshallah tufanye jamani tiba yenye manufaa katika familia, katika jamii, ili tuweze kila mmoja kuweza kumsaidia pale tulipojaliwa. Haya, mimi naomba sasa nijaribu kutazama kwanza. Sawa jamani? Kameramani uwe makini, mikono yangu hii hapa, sina chochote au kama vipi na saa navua kabisa. Usije ukasema aliweka kwenye saa. Wanadamu bwana, achilia saa yangu hii nimeweka pembeni. Mimi mikono yangu hii. Naomba nishike begi nani pochi langu, karudi. Kwa hiyo sasa mimi naomba kwanza nimkague mwenyewe kabla ya kuwaonyesha faida nyinyi. Imekuwaje? Yumo, hayumo? Mzigo kaleta, hajaleta? Mtume roho yangu. Jamani, huu ni uchawi. Huu ni uchawi. Huu ni uchawi haufai. Jamani, mimi naomba niingize mkono kwa niaba ya kutoa mzigo sasa. Sawa eh? Mimi sitaki twende tofauti tofauti. Useme dokta pale alifanya hivi, alifanya hivi. No, mimi naomba nianze kuingiza mkono wangu, nitoe huu mzigo ili wote tuwe kitu kimoja. Bwana, afu zimejaa rafiki yangu.
Dokta, zipo kweli?
Zimejaa, nakwambia sio zipo. Mimi nakwambia zimejaa, yani zimejaa kweli kweli. Bwana we. Huu kweli uchawi hatari sana. Jamani, sio nasema labda nadanganya, tuseme labda dokta mbona na nini nini. Jamani hatari. Sema leo hazitojaa nyingi sana kwa sababu ni hela za nchi tofauti. Unaona shehe wangu? Hatari jamani. Mimi leo nimesema nataka tuagize pesa za nchi tofauti. Si tumeelewana lakini pete yangu imerudi. Kwanza tunaanza na hii. Hii jamani ya nchi gani?
Hii si ya Tanzania hii.
Shingapi?
Shilingi 10,000.
Hii hapa hii 10,000 pesa ya Tanzania. Naiweka chini. Nachukua nyingine. Hii shingapi?
Hiyo 10,000.
Mbona kama naona naanza kufeli hivyo, anza kujaza Tanzania tu. Ah, hii jamani ya Tanzania tena. Haya, nakuja mimi naendelea tu jamani. Jamani hii ya wapi? Hii inaitwa, hii ni ya Singapore.
Hivi ni kweli au? Singapore.
Hii hapa jamani. $2 Singapore. Dola 2 ya Singapore, si ndio hiyo? Au hijui ya Singapore?
Naona imenania hapo.
Unaona hii hapa jamani, sio ya bandia, ni hapa ya Singapore. Hii ni Singapore. Naiweka pembeni hapa. Sawa? Tunaendelea jamani. Nimesema leo tunaenda nchi tofauti tofauti. Hii ya wapi tena? Hii ni ya wapi? Hii ni China eh? Au Hong Kong hii? Hii inaitwa Zhongguo Renmin Yang Kong. Ah, hii Hong Kong hii.
Hiyo Hong Kong hiyo.
Hii hapa 5 Yung. Hii ni 5 Yung. Hong Kong. China hii. Sawa, nchi ya pili kutoka Singapore imeenda Hong Kong. Tunaiweka pembeni jamani. Hiyo hapo, ya tano hiyo. Tunarudi, mimi leo nakwambia nitawakomesha. Hii ni wapi? Hii tena ni Singapore ile. Tena ile ile ni mbili kama ile ya mwanzo. Singapore, Singapore wameonewa. Hii hapa. Singapore tena. Tunarudi tena jamani. Hii ni ya wapi? Mimi leo si hii Warabuni eh?
Hii Warabuni.
Hii benki nini? Negal Malaysia. Hii ni hela ya Malaysia hii.
Malaysia. Malaysia. Oh.
Hii ni hela ya Malaysia ambao ni tano hii. Sija ni tano Malaysia. Hii hapa ni hela ya Malaysia. Tena zote mpya. Si umeona shehe?
Eh bwana kweli.
Zote ni mpya kabisa ambayo inakata kama kisu hii hapa.
Sio kweli.
So hela kusema labda ya bandia au nini hii hapa. Pia hizi nitawapeni nyinyi zawadi mkachenji, mtajua mnaenda kuchenji wapi. Kachenjini mtumie maisha yenu. Tunaendelea jamani. Hii hapa ya wapi tena? Hii hapa Revolution Bank of India. Hii ni hela ya India. Tumeenda Malaysia, Hong Kong, India. Sawa eh? Si tumeelewana jamani eh? Tumeenda Hong Kong, India, Malaysia. Hii India. Hii ni 20 ya India. India 20, 20. Naiweka pembeni hapa. Haya, tunaendelea bado. Hii ya wapi tena? Hii Zongyun Hong Kong. Hii ni 10 ya Hong Kong huko huko. Sawa? Zongyun MC nini kidogo Kichina mimi Mluguru Kichina sikifahamu. Ila hii hapa.
Ya China naiweka pembeni. Haya, tunaendelea tena. He, nataka nitoe nyingi nyingi jamani. Hii hapa ya wapi? Hii ni wapi?
Hong Kong. Hong Kong.
Hii 10 Hong Kong dollars. Hii ni dola 10 ya Hong Kong. Dola 10 ya Hong Kong. Hii hapa. Si tumeelewana jamani? Hong Kong leo imepigwa. Haya, tunaendelea tena. Mimi naendelea kutoa tu. Mimi simalizi huko leo mpaka mtasema basi. Tumeliona wenyewe. Hii ya wapi? Malaysia hii. Shilingi moja ya Malaysia. Hii hapa. Malaysia.
Sasa dokta, kwa nini usitoe hiyo huduma kwa watu wengine? Kwa nini utake wewe?
Huu ni uchawi. Ngoja kwanza nimalizie afu nitaelezea kwa nini mimi sitaki. Jamani, hii ya wapi? Hii ni nini tena? 10 Hong Kong dollar. Hii hapa naotie pia ni dola 10 kama ile ya mwanzo ya Hong Kong. Hapa tumechukua Hong Kong, India, Malaysia pamoja na China. Ni wapi China? Haya jamani, mimi naomba niitoe pete yangu. Pete yangu hii hapa, box lenu hili hapa. Hamna kitu. Sidhani kama tumeelewa. Si ndio box lenu hili? Si ndio ile?
Mpenzi mtazamaji wa Mluguru TV, kama mlivyoona, nadhani umeshuhudia dokta jinsi maajabu alivyoyafanya, na nadhani utakuwa umejipatia majibu kwa wale ambao hawakumwamini dokta. Hayo ndio maajabu ambayo ameyatoa.
Hizi ni pesa za nchi tofauti. Sidhani kama mimi kwangu alishawahi kufika Muhindi wala simu Hong Kong. Kwa nini nimetoa hizi? Wakenya mimi ninao wako wengi, watu wa Uingereza wako wengi, watu wa Dubai wako wengi. Mtu anaweza akasema tutakuwa zetu kwa tunampelekea dokta ndo kaziwekeza azitoe. Ndio maana nimetoa Malaysia ni mbali, China ni mbali, huko Hong Kong siji ni mbali, huko siji India mimi sijawahi kufika na ni mbali. Nimeamua kwenda kuvuta. Kwa nini kaleta hizi pesa za Tanzania? Kwa sababu hiki ndo kitovu cha kiumbe alichotengenezewa. Kwa hiyo lazima kwanza aanze kutembea, anapotoka anapokuja huku lazima huku naye apatie sehemu za kupumzikia. Kwa hiyo sehemu zenye vibiashara biashara vibenki kidogo anavipitia, ndio maana akaleta kama hizi. Sasa huu ni uchawi jamani, pesa hii hapa. Na hapa nikienda kuchange naamini nina pesa nyingi hapa. Sio hela ndogo hii. Kwa wenzetu wanayejua pesa, hapa nina pesa nyingi. Na $10 ya Hong Kong, pia na $10 ya Hong Kong ambayo mpaka hapa inakuwa $20 Hong Kong. Hapa na 10 nini? Hii 10 ya wapi? Zone le mingi yang, hii ya China. Ni 10 ya China. Hii hapa na 20 ya India, Bank of India, Bank of India, hii na 20 ya India, lakini pia ina moja ya writing Malaysia, ina Malaysia moja, pia hapa na 5 nini? 5 Bank of Malaysia na 5 jumla na 6 ya Malaysia. Alafu hapa pia na dollars nini $2 of wapi tena? Singapore. Pia na pesa ya Singapore. Hii hapa Singapore. $2 Singapore. Ni hela ya Singapore ni dola 2. Pia alafu hapa na Zong Yong na pia na ya China tena. Jamani wenzetu wana pesa. Alafu pia na $2 Singapore tena. Hii hapa na dola tena 2 ya Singapore na 10,000 ya Tanzania na 10,000 ya Tanzania. Hapa tayari unakuta mtu huyu anaanza kula, anapata anachokitaka, anafanikiwa chochote katika maisha yake kwa sababu ya pesa ambazo anazozichukua sio za kwake. Sasa imagine huyu nimemtuma dakika 5, ameenda nchi tofauti na ameleta pesa kwa mazungumzo niliyomtajia mimi na kwa amri niliyemwamrisha mimi ya kwenda kokote. Imagine sasa wewe unamtuma 12 asubuhi mpaka 12 jioni kwa ajili ya kutafuta pesa nchi za muda 5 au nchi 6 au nchi zote duniani, unaletewa shilingi ngapi? Acha uchawi, fanya shughuli zako, fanya kazi. Tumia pesa zenye nguvu zako wewe. Acha kuwaibia watu kwenye njia hizi. Huu ni uchawi na huu ni wizi. Utakuta mtu anakula, ananufaika na kila kitu kwa sababu anatumia huu uchawi. Jamani, mimi nisiwe msemaji sana. Waaza salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pesa hizi ndugu yangu namkabidhi jamaa, msiseme dokta kaondoka nazo.
Wakienda kuzitupa watajua wenyewe. Bwana, hizi hapa. Hizi hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hizi za nchi tofauti ziko 9, 10,000 10,000 ziko 2, jumla 10 11. Kwa hiyo sasa hapo nyenyewe mtaenda kujua.
Kameramani tulia bwana.
Mtakapoenda kuchenji sasa kwa mtajua. Hizi nendeni kachenjini sehemu yote zinachenjika vizuri na hamtoulizwa chochote na bila wasiwasi, kwa sababu ni hela za nchi tofauti. Hamwezi mkauliza, labda kama mtaulizwa mnafanya kazi gani mtajua wenyewe mjijibu vipi, lakini ni pesa, chenjini, nendeni kafurahi na familia zenu, hamna mtu anayepata matatizo wala kuumia na chochote. Pesa hii hapa. Jamani, hii hapa naikabidhi pete yangu ndo nabaki nayo. Hii pete nabaki nayo. Hii ukitaka nikupe, hujiandae na milioni 5 au 10 ndo nikupe hii pete. Na sikupi kwa sababu hii wizi, acha nayo. Hii mimi nafanyia shughuli zangu za kitiba. Hizi hapa ndugu yangu. Jamani, namkabidhi huyo hapo. Hizo hapo. 100 hizo. Mwenyewe mnajua mimi nimemaliza jamani na box lenu hii hapa.
Mpenzi mtazamaji wa Mluguru TV, maajabu haya. Haya maajabu. Na uzuri wake leo tunaenda kula bata. Maana Dokta
Leo kale bata kwa sababu tena mimi nina uwezo wa kuzirudisha nchi zilikotoka dakika moja, lakini kwa sababu ni riski imetoka kwa na wewe ulitaka kuiamini, maana mwingine anasema mbona kazirudisha itakuwa za bazinga umwe, ndio maana nimemwambia kachenjini benki kaleni. Ila msizoee tena, ila msije mkazoea tena kuja hapa mtake tena hela nyingine, sitoi. Mimi nimeonyesha mfano tu. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mpenzi mtazamaji, kama mlivyoona na mmeshuhudia jinsi maajabu alivyofanyika kwa Dr. Mluguru na ofisi yake ipo maeneo ya Gongo la Mboto, Kituo Kipya, na kwa sasa hivi yupo katika ofisi mpya. Kwa hiyo kama utamhitaji, namba unavyoiona hapo chini unaweza ukaipiga na akapokea msaidizi wake. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuchukua muda huu kutusikiliza na kumsikia Dr. Mluguru na kukupa ushuhuda alioufanya. Natumaini utakuwa umejifunza kitu. Ni mtangazaji wako Uncle J. Tukutane tena katika kipindi kijacho hapa hapa Mluguru TV.